Tumeona jana interview ya kakake msanii Diamondplatnumz Ricardo Momo akifanyiwa mahojiano kuhusu ndoa yake hii mpya, lakini kwa bahati mbaya akapigiwa simu mwanamke wake wa zamani Ricardo Momo ambaye anaitwa Malaika.
Mm. Mhm. Mhm.
Katika mazungumzo Malaika alikuwa analalamika kwamba Ricardo Momo anaonekana haja move on, yani hataki kufuatiliwa.
Ndiyo.
Kama kungwi wa mahusiano, ni kosa gani ambalo wanaume huwa wanalifanya pale ambapo wanaachana na wanawake kiasi kwamba mpaka wanaonekana kama vile wanaume ni ving'ang'anizi?
Kwa kweli, kwa hakika, yani mwanamme ukimkataa, ikiwa wewe mwanamke ndio umemkataa mwanamme, inakuwa inamuumiza sana kwenye akili yake. Kwa hiyo hawezi kumove on kwa sababu hiyo, anakuwa kama haamini kama kweli umemwacha.
Ndio.
Mara nyingi ndio inavyokuwa.
Okay.
Mwanamme anapenda sana akuache wewe kuliko yeye kukuacha wewe. Ndio mwanamme mara nyingi anaumia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo yeye pengine labda imemuuma sana kuachwa, nawezekana hivyo pia.
Okay, na miongoni mwa kitu ambacho kilizungumziwa na Malaika ni kwamba yeye mwanamke alishaachana na Ricardo Momo miaka miwili nyuma iliyopita, lakini anachukizwa na kitendo cha mwanaume kutangaza bado anaendelea naye kudate.
Mhm.
Hili ni kosa ambalo wanaume huwa wanalifanya pia, kulazimisha kuonekana kama huja move on na kwa mwanamke, kumbe mwanamke kasha move on.
Ni kosa kwa sababu ukiachwa achika. Kama mtu amekuacha basi wewe move on, uendelee na maisha yako.
Okay.
Inaonekana bado labda alikuwa akimpenda au la kwa ajili ya mtoto, yote yanawezekana.
Ndio.
Unajua mtu ukizaa naye bwana, uachani naye, unakuwa bado una feeling fulani hivi, una vihisia yani kwake.
Okay.
Inawezekana pia bado anazo zile hisia na yule mtalaka wake, inawezekana. Na pengine alikuwa amemzoea sana, na pengine mapenzi yalikuwa mazuri sana kule, huwezi kujua.
Mapenzi yalikuwa ya moto bwana.
Ilikuwa moto fire, si unaona toto lile lilivyonona.
Malaika amenona kweli yani.
Amenona kila idara.
Okay. Na swala la talaka, maana kwa mujibu wa Ricardo Momo ni kwamba talaka hakumpa mwanamke wake zote.
Mm. Mm.
Sasa swala talaka limekaaje?
Mm.
Ni sawa mwanaume kutoa talaka alafu ukatengana naye mwanamke ukakaa naye mbali, ni bado anaendelea kuwa mwanamke wako ama imekaaje ile swala talaka?
Mm. Kwa kweli mtu ukidaiwa talaka wewe toa tu, kwa sababu sisi wanawake tuna mambo mengi. Ndio kama hivyo, kama pengine hajamuacha na yule si ndo anamjamaa wake tena anamchirimua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo haiko sawa. Mtu akikudai talaka unamwacha tu aende zake, kwa sababu hao wako wengi, wanawake tuko wengi.
Ndio.
Kwa hiyo Ricardo Momo yeye hawezi kukosa mwanamke mwingine, haiwezekani. Kwa hiyo kama aliombwa talaka angeacha tu, angetoa talaka zake kama zote, angezitoa zote za dunia nzima.
Ndio. Sawa. Na maneno makali ambayo jana Malaika alikuwa anayaongea kwenye radio, kuzungumza kwa ukali kama vile amepaniki, alikuwa yuko sawa, yuko sahihi ama kuna namna alizingua Malaika kufanya vile?
Mm. Kusema kweli mtu ukiwa una hasira unaweza kuzungumza kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi mtu unatakiwa upime akili yako kwanza kabla hujasema. Kwa hiyo hutakiwi kwanza kuropoka.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pale hakutumia busara, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake.
Ndio.
Kidogo yani angeshuka chini, angesema maneno ya maana, angesema mimi sitaki interview zenu, basi angewastopisha watu, basi asingeendelea.
Au kwa sababu Ricardo Momo anamzungumzia sana Malaika.
Na mtu akikuzungumzia, na ndio pia kama mtu akikuzungumzia na wewe si ndio unachafukwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama yeye yule Ricardo Momo angenyamaza pale, pasingekuwa na tatizo.
Okay.
Lakini kwenye kuzungumziwa mtu lazima vitu hivyo vinakuja, na especially nyinyi watu wa Mbeya, nyinyi watu wa online TV na umbea wenu ndio hivyo tena, vinasababisha vitu vinajazana.
Wamelishikilia bango watu online.
Najua mnashikilia bango ndio. Kwa hiyo mtu akilisikia la hili, akisikia hili, wanachanganya moja na moja inakuwa 11. Kwa hiyo hapo ndo mambo yanajumuika.
Okay. Inakuwa ni mtihani kweli.
Sana sana. Kwa kweli kama watu mmezaa, kuongeleana kwa ubaya haipendezi. Mnaweza mkafika muda mnazungumziana, lakini baadaye tena kila mmoja anaendelea na maisha yake, kwa sababu kuna leo na kesho watakuja kukutana kwa jambo la mtoto. Bado baba na mama
Wanapasha viporo au ni
si wana mtoto.
Wana mtoto yule.
Wanaweza wakapasha viporo unavyoona wanapoelekea.
Viporo kunakoelekea vipashi.
Hawa itakuwa ngoma ngumu.
Labda vitafukiwa kwenye mashimo.
Hawa viporo hamna.
Viporo vitakuwa makaburini tu. Hamna hicho kitu.
Okay, sawa. Ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia Ricardo Momo kwa maana ya ile simu ambayo alipigiwa Malaika pale? Ni kama vile watu wengi wamemwataka Ricardo Momo kwamba oya mwanamke kasha move on, achana naye. Ni moyo gani ambao unaenda kumpa Ricardo Momo?
Kwanza mimi niseme binadamu hutakiwi kumjaji binadamu mwenzio.
Ndio.
Ricardo Momo alisema kwa sababu kasema yeye ni mwanamme, kwa hiyo kasemea yale ambayo ameyaona yeye anapaswa kusema.
Ndio.
Mimi kwanza nimshauri pia Ricardo Momo aachane na hizo vitu.
Ndio.
Aachane na hizo vitu kabisa, asimuongelee tena mama watoto wake. Kama ameshaamua kumove on na yeye kapata ndoa yake, Mungu amjalie ndoa hii iwe yenye kheri na baraka, apate watoto wema pia, apate kizazi chema, na yule mwanamke ampe furaha mume wake, amuondoe kwenye yale madhila aliyokuwa nayo.
Ndio. Amin. Okay. Sawa.
Sasa hivi yeye akae enjoy na ndoa yake mpya tu basi.
Sasa mke wake mpya pia ni chombo, umekiona?
Kifaa nimekiona kwa mbalimbali hivi yakikaribia.
Anaonekana na sura kali nzuri sana.
Mtoto basmat.
Hana doa yule.
Minalaali.
Ah, mashallah.
Mtoto macho ya mwezi.
Kapata mke. Ah,
Mtoto mzuri kama hurulaini mashallah.
inabidi tu Ricardo Momo aendelee tu kula vyake vya dunia na mke wake mpya.
Awe anamwangalia yule tu sasa hivi, asiwe tena na vitu vingine. Kioo kile pale kakipata, anakitizama basi.
Achana Achana na wanawake wa mjini bwana.
Achane nao, achane nao, wanatia stress yao.
Maana mwanamke
Wanakufanya roho iko kama uzi, wanakutundika.
do
Leo ameposti hichi, leo ameposti kile, wewe unakuwa unaumia. Unajua mtu ukikaa naye bwana, roho inauma.
bwana, kweli kabisa. Na Juma Lokole jana alifanya interview, alisema wamempenda shemeji yao mpya wa Ricardo Momo, yani mwanamke wa Ricardo Momo, kwa sababu Ricardo Momo wakati anaoa alipigiwa simu na mdogo wake Diamond, na namna ambavyo yule mwanamke wake mpya Ricardo Momo alikuwa anaongea na Diamond katika mfumo wa hiba wa aibu, yani kama vile alikuwa anaona aibu, alikuwa anajificha kwamba kama vile mwanamke ambaye mwenye stara amefundishwa kwamba
Ana haya fulani hivi, kafundwa yani, kafundika yani.
na ukiangalia unaona kafundwa kweli yule mtoto.
Inawezekana mambo ya mjini mjini hayo.
Maana watu wanamwagia sifa bwana, mwanamke si ndio huyu bwana, mwanamke lazima awe na aibu akizungumza na mashemeji yake.
Mashallah. Inatakiwa hivyo mwanamke ukizungumza na shemeji uso uwe chini chini. Hata kama una mambo yako wasiyaone kwanza. Na yeye kama uso uko chini basi inshallah tunaomba kheri sisi.
Iwe heri.
Mimi kama Mama Love Kungwi nawaombea kheri kwenye ndoa yao, wakae vizuri, wa enjoy, ila yale mambo ya kupostiana tena waje kuyaacha.
Kweli eh?
Maana wakianza kupostiana ndio watu wanaanza hapo. Wanaanza hapo hapo. Wataanza kupekua kidole cha mke mpya, mara pua yake imekaa upande, mara macho yake ana makengeza, hivyo tena.
Okay.
Wataanza kufananisha huku na huku, itakuwa mashindano ya punda na farasi ya kazi gani?
Sio akamtoa kasoro mtoto wa watu bwana.
Ndio binadamu tulivyo, hatukosi kuwapa watu kasoro, na japo kuwa wenyewe wana ila zao kibao wengine, lakini ndio hivyo, wakishamuona tena wataanza kumfananisha na huyu na huyu, yule hajakaa hivi, yule ana shepu nzuri mwenzie anayo. Ndio hivyo vitatokea.
Itakuwa mtihani.
Wahesabu tena.